Nisikilize. Hao ni mambo yenu ya usichana.
Hapana bibi.
Mungu wangu. Hebu twende hospitali basi. Haya twende. Twende nyumba, jikaze. Jikaze twende ndani.
Bibi, kumbe unanipenda. Basi niwezeshe kwa Kapipi.
Una adabu mpumbavu. Utakuja kuniua siku moja wewe na pressure.
Niko na kupima imani bibi yangu.
Kwani umesikia imani yangu ndogo?
Kumbe unanipenda.
Kwa hiyo kumpenda Kapipi ndio ufanye namna hiyo. Siku nyingine utaumwa, mimi sitakuhangaikia wewe. Maana hapa ni utani, kuna siku utaumwa kweli, mimi nitakuacha unajua. Mimi sipendi mambo yako hayo.
Basi bibi sirudii tena.
Mwangalie kinachokuchekesha nini hapa, muone hivi. Nyo. Twende huko.
Wenyewe. Muuzaji. Gengeni. Gengeni. Mwenyewe. Gengeni. Mwenyewe. Ndimu nitaenda kutafuta mbili.
Dada, au nione au?
Kumbe kwangu umekaa hapo. Mimi sijakuona.
Ina maana siku hizi nimekuwa mweusi
Hapana Konki, nilikuwa busy kwenda kupika.
au sio?
Haya, niambie Konki, unasemaje?
Unajisahaulisha au? Haujui adili zetu?
Kuhusu?
Umesahau ulikuwa unakata mkono, mimi nikakuokoa.
Kwa hiyo unamaanisha nataka juisi?
Kazi tu kujitoa akili, ndio nataka juisi.
Konki usijali, nitakununulia baadaye.
Alafu si umeona shangazi ashafukuzwa, bado wewe mwenye roho mbaya. Endelea na hizo roho zako mbaya. Sasa hivi ukimletea baba roho mbaya utafukuzwa. Na sio baba tu, hata mimi ukiniletea roho zako mbaya unafukuzwa.
Hivi Konki, unahisi mimi kila siku nakuaga na roho mbaya tu? Kuna wakati mimi mwenyewe nakuaga mwema. Afu Konki, angalia kwa sasa hivi, hauna mama, hauna bibi, hauna shangazi, hauna hata mama yako mdogo. Angalia Shadi akashaondoka. Kwa hiyo unategemea nani atakupa chakula? Si mimi hapa. Sio kila siku niite mimi na roho mbaya. Umenielewa? Halafu Konki, mimi hapa sinafaa kuwa mamako.
We koma.
Kwani mimi sio mtu? Kwani mimi nina nini?
Ati kwete mimi. Kwani mimi sina mama au?
Usiponiita mimi mamako, haulambi hata mchuzi. Kuanzia leo anza kuniita mimi mamako.
Hivi ukijiangalia utaweza kunizaa mimi? Jiheshimu.
Karibu. Pita. Karibu.
Haya, asante.
Karibu, karibu.
Asante.
La nyumbani.
Salama, sijui nyie.
Mbona kaa chini mama?
Baba Ananifaa mimi, asante sana baba. Kikaa hapa naona kama nitachafua, sijaoga na miezi mitatu baba yangu.
Mama, kiti kipo kwa ajili ya wageni, tumeweka kwa ajili ya wageni. Sasa ukikaa chini inakuwa leti picha nzuri. Karibu mama, karibu bwana. Jisikie uhuru, upo nyumbani hapa.
Sichafui kweli?
Ala uchafui mama, kaa tu. Kaa kaa.
Maana sijaoga na mwezi wa tatu mwana baba yangu.
Hapana, kaa tu, kaa tu mama.
Nimisi vitu kama hivi yaani na miezi mitatu baba sijakalia vitu kama hivi.
Ah, mama, masiala bwana hayo, eh?
Ndio nakupa tena tu hiyo babangu.
Haya basi, karibu, karibu, karibu. Jisikie uhuru, upo nyumbani kwako hapa.
Haya baba. Haya asante.
Ah, naam mama.
Nimekuja baba, naomba unisaidie babangu. Sina pakula, sina pakulala. Maisha yangu ya shida, njaa yangu, jua langu, mvua yangu babangu. Nimeamua kuja kwenye serikali kwa sababu nyinyi ndio mnatatua matatizo ya wananchi. Mjumbe ni serikali. Baba, naomba unisaidie. Maisha yangu ni duni baba. Naomba unistiri mimi mja wako baba.
Una maana gani mama? Shida yako ni kulala ama shida yako ni ipi ambayo ilokuleta hapa?
Ni stori ndefu. Naomba kwanza unistiri kwanza pakulala, alafu mengine ndo yafuatilie. Nikianza kusimulia sasa hivi mpaka kesho kutwa mimi bado nasimulia tu babangu. Naomba unistiri kwanza pa kuweka ubavu mimi mja wako jamani baba. Baba, kama unavyojua sisi wanawake ni kamdomo ndo kameniponza baba.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu jaribu kufunguka nini ambacho kilichokuleta kikubwa hapa. Ni maana mimi kama mjumbe nipate kukupa wewe msaada.
Ukinisaidia baba utafanya la maana babangu, si nitakubeba mgongoni, si nitakuweka kichwani, maana napata shida mjumbe mwenzio mimi. Nimefukuzwa kwa Kapipi kule baba, anavyoniona mwenzio mimi siogi asubuhi, siogi mchana, silali yani hapo unavyoniona baba unione hivi hivi mtu tu.
Nani?
Hapa nikikwambia toka jana usiku sijatia chochote mpaka dakika hii. Kwa Kapipi nimefukuzwa baba.
Kapipi yeye huyo ambaye nomfahamu mimi kashalianzisha tena bara lake.
Babangu, wema wangu muda mwingine unaniponzaga mimi kumpenda mwanangu.
Oh.
Babangu, wema wangu umeniponza.
Nishamzoea kufukuza wake zake. Imekuwaje wewe shangazi yake kukufukuza tena?
Wema wangu baba umeniponza, ndio maana nimefukuzwa. Na afadhali angenifukuza Kapipi, lakini aliyenifukuza jamani, nimetoka naye Utete, nimekuja naye Dar es Salaam. Yeye tumekuja wote na funza, tumetolewa funza hapa Dar es Salaam, wamefukiwa hapa Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza mwenzangu kaingia tauni, mimi tena sina samani, amenifukuza.
Sawa mama. Nitakusaidia swala lako. Leo utalala hapa na utakula hapa. Kesho asubuhi tutatoka tutaenda kule nyumbani kwa Kapipi.
Baba, nitashukuru baba.
Ah, haina haja kupiga magoti.
Baba, nashukuru alhamdulillah Mungu.
Haina haja kupiga magoti mamangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu baba. Baba, nikupe nini baba?
Haina haja kupiga magoti.
Ai, nalalia sofa leo. Alhamdulillah babangu. Leo nataka kuniambia nalalia godoro kwenye kitanda cha juu juu kile. Ai baba, nikufanyeje babangu? Nikushikilie mkononi, nikushikilie nguuni baba. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie babangu. Asante baba. Ui, leo zamu yangu kulala kitandani. Alhamdulillah. Leo nalalia kitanda leo, nalalia godoro leo. Kama hivi Dodoma. Ai, baba wewe nikupe nini baba? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Lakini mama, ngoja nikwambie kitu kimoja cha kukusaidia, kwa sababu ujue taratibu za sasa hivi zishabadilika. Sasa hivi tupo katika utawala wa Mama Samia. Mimi ninachoweza kukusaidia wewe hapa leo utakula, lakini kwa kulala hapana.
Mjumbe, ina maana sitaweza kulalia godoro tena?
Tatizo sheria zimebadilika. Kwa hiyo mimi cha kukusaidia, mimi sitoweza kumlaza mtu hapa ndani ya nyumba hii. Nitakuelekeza kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, unaweza kupata msaada zaidi kama atakupa ruksa ya kulala. Ila msaada wangu mimi kesho kwenda pale kwa kina Kapipi kwenda kuzungumza swala kama kifamilia. Umeelewa mamangu? Ila kula utakula hapo, utakula tu vizuri. Na hata kama utataka nikufungie, nitakufungia. Kingine utaondoka nacho, kikusaidie mbele huko. Sawa mama?
Kweli mjumbe, unachonifanyia ni haki, aliyakuwa ni serikali. Mfano mimi sasa ndo mjumbe, alafu wewe ni raia, limekutokea tatizo kama hili, alafu nakujibu maneno kama hayo, ungejisikiaje baba? Ungejisikiaje?
Tatizo mamangu, sheria zimebadilika na sisi wajumbe tunaonekana ni watu wa ovyo sana, kwa sababu tunaonekana kama hatufanyi sheria, tunaonekana sisi Tunatembea na wake za watu tunapolazimisha kulala hapa. Hivi fikiria, mke wangu akija hapa kakukuta wewe, najieleza vipi kwake?
Ama kweli mwaka ugawanyiki, unakuwa wa kwako tu. Ungekuwa nagawanyika kia Mungu nusu ningekupa mjumbe ukauona shida yake na uipitia mimi adhabu yake. Jamani baba, nionee huruma binadamu mie.
Na kuomba mamangu, msaada wangu, fika kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, muombe msaada wa kulala. Kesho asubuhi njoo hapa. Sawa mama?
Nionee huruma binadamu mie.
Mambo Dora. Samahani. Kapipi nimemkuta.
Umesemaje?
Kapipi nimemkuta.
Kapipi wewe ni nani yake?
Nimekuuliza swali. Kapipi nimemkuta.
Na mimi nimekuuliza swali, Kapipi kwako ni nani yako?
Unahitaji kujua Kapipi ni nani yangu?
Hivi Melina, nikwambia mara ngapi uweze kunielewa? Nilikwambia mara ngapi ukae mbali na Kapipi?
Kwani we Dora, una shida gani? Mi kuja hapa kwenu ndo uanze kuniuliza hayo maswali yote? Nilishakwambia biashara ya mimi na Kapipi wewe hayakuhusu. Niitie Kapipi kama yupo, nahitaji kuongea naye. Alafu mdogo wangu, mapenzi yafosiwi hivyo. Kama mtu hakupendi, achana naye. Atakayempenda ndiye atakayeishi naye. Nadhani umenielewa. Alafu Dora, mapenzi hayahitaji nguvu. Unahisi unavyojifosi kwa Kapipi, unahisi hiyo ndoa itadumu kwa muda gani unavyojifosi kiasi hicho? Leo mkioana, asubuhi ndoa, jioni talaka. Sasa ndo nini?
Kiufupi nilikwambia hapa ni kwangu, na leo nakazia ule mlango ulioingilia uone kama kituo cha polisi au uone kama mlango wa kaburi.
Nilivyokuja hapa kwa kina Kapipi, hakuniita wewe Kapipi wala mama yake wala wewe. Kwa hiyo usinitishe kwa hivyo vitisho vyako, kwa maana hapa sijaitwa na mtu, nimekuja mimi mwenyewe. Kwanza wewe si kama mimi, wewe ni mfanyakazi wa ndani, tofautisha na mimi ninayekuja na kuondoka.
Endelea kuniona kama mfanyakazi wa ndani, sikatai. Kwa mume wangu mimi ni mfanyakazi wa ndani. Kapipi hayupo, naomba uondoke.
Nimekuita hapa, lengo kuu ni kukuuliza. Nasikia ulikosana na Angel kwa sababu alikukuta chumbani kwangu. Hebu nipe ukweli ulioko wazi. Chumbani kwangu ulikuwa umefuata nini? Na isitoshe nasikia ulilala mpaka usingizi. Shida yako ilikuwa ni nini?
Ni kweli mimi nikopo chumbani kwako na nikopo natandika.
Unalala chumbani kwangu, kitandani kwangu. Ina maana we huna kitanda? Huna sehemu unapolala? Nyumba hii yote vyumba zaidi ya 5 6. Kila chumba kina kitanda kasoro jikoni. Wewe unakwenda kulala kwangu mimi, unataka nini?
Basi mimi nilishaacha, lakini siku ile mimi nikopo naumwa. Bahati mbaya mimi nikajikuta nimelala kwako.
Kwa ugonjwa umeshindwa kukamatia hapa sebuleni, umeshindwa kukamatia kitandani kwako, jikoni unakwenda unakamatia kitandani kwangu. Si ndio maana yake? Nisikize Dora, nikwambie kitu kimoja. Naelewa wazi kabisa moyo wako wapi ulipo. Ila sasa naomba jaribu kuheshimu na kujiheshimu na kuniheshimu pia. Mimi ni kaka yako. Kitendo ambacho amekifanya sitaki kijitokeze tena. Angel kashaondoka, kazi yako kwenda chumbani ni kutandika, kufanya usafi, basi. Mambo ya kulalala sio umeugulia huko, no. Nikikukuta ama zako ama zangu, umenielewa?
Labda Dola nikwambie kitu kimoja. Nilishinda tu kukwambia. Hivi katika safu yote ya wake zangu ushaiona mwanamke mweusi?
Hapana.
Kama ni hapana, wewe ushajipodoa sasa hivi? Karaiti imekolea au lotion? Siku hizi wewe mweupe? Maana sioni wewe umeshakuwa mweupe.
Ndio.
Nini? Hata kama mweupe sitaki. Wewe ni mdogo wangu. Allah.
Sitarudia tena, naomba unisamehe. Halafu bosi, hao wanawake upo nao zungumzia. Kwa sasa haupo nao. Sio mbaya.
Nini?
Sio mbaya bosi.
Shida yangu imeisha, embo ondoka.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo. Naendeleaje?
Mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona kama sioni, sioni kama naona. Kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi naanza kidogo kama kuzoea zoea huo ulemavu wangu. Mbona umetoka shule mapema? Niambie. Kulikoni?
Vipi kuhusu mama? Ile safari ulioniambia aliyoenda atarudi lini?
Sasa Konki, ujue kuhusu swala la mama yako. Nishakwambia mama yako yuko safari. Safari aliyosafiri atakuja. Siri ya biashara ni kwamba biashara inafanywa muda wote na saa yote. Kwa hiyo hapa alipo sasa hivi mama yako anafanya biashara huko nje Ulaya. Unapafahamu Marekani?
Vipi kuhusu mama wadogo? Mchokozi ushamtimua, mama ushamtimua, Usna ushamtimua. Huoni kama babangu na matatizo?
Konki, Konki, Konki. Naomba uwe na heshima. Unapokuwa unaongea na mimi ujue kabisa mimi ni baba yako.
Ndo kama hivyo baba, kuachwa ovyo ovyo.
Konki, toka saa 2 bado unafanya kazi hiyo hiyo. Jaribu kufupisha kazi yako hiyo. Ujue kama nakuhitaji chumbani.
Kapipi, kazi ni kazi na ndoa ni ndoa. Huu ni muda wa kazi. Mbona unanisumbua? Acha nifanye hii kazi, kwa maana kazi inahama, ndoa haihami. Nadhani umenielewa.
Dunia, dunia, yeah.
Mke wangu,
Niambie.
ni wapi unako kwenda sasa?
Nimepigiwa simu, naelekea kazini.
Yaani mimi nimekaa pale na kusubiria umalize kazi yako, alafu sasa hivi umemaliza kazi unasema kwamba naondoka. Mbona unafanyia kusudi hivyo mke wangu?
Samahani mume wangu, nimeitwa kazini. Ni swala la kazi. Narudi sasa hivi.
Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, ah. Dunia, oh. Dunia, ah. Hii ndo dunia, yeah.
Na pia umewaacha mbali sana wanawake wenzako kwa vitendo, kwa tabia nzuri, busara, na kuomba basi karibisha kwenye moyo wako leo.
Dunia, yeah.
Bali nimeamua kuondoka kwa sababu wewe ni mwanamke nilifikiria wa tofauti kama jinsi ilivyodhania, ila una madhaifu ya tofauti kama nilivyokuwa nawaza.
Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh.
Hujionea hata huruma?
Hivi nitawezeje kwenda kitandani kulala wakati ingalikuwa mke wangu hujafika? Nilikuwa nakungojea wewe ufike tukalale.
Kama umeona ni sehemu sahihi ya kuendelea kulala, endelea kulala.
Mke wangu, kuna chakula nimekiandaa kwa niaba ya mimi na wewe tule. Karibu mezani tukale chakula.
Asante, nilijua nitachelewa. Ilinibidi nipite hotelini kula. Niko ndani.
Dunia, dunia,
Nakusikiliza madam.
Kazi yangu ni ile ile, natafuta mtu wa kumlea.
We niambie unataka mtu wa design gani labda madam?
90 2000, umo tu, umo tu, awe handsome boy.
Lakini mama, mi kwa kazi yangu hii ninayoifanya sasa hivi, napata hela na uwezo wa kuishi bila wewe mwanaume.
Eh? Unasemaje wewe? Hilo swala sitaki kusikia. Hivi dunia sasa hivi utampata mwanaume gani anakuoshea vyombo, anakupikia, anakufulia, anakupasia? Dunia ya leo hii eh? Unakuta chakula kimeiva, amekutengea mezani, mpaka saa nyingine chakula hali mpaka urudi kazini. Hivi unajielewa wewe mwanangu wewe kweli? Wewe unajielewa kweli wewe? Wenzako wanawake wenzako wanahangaika kwa waganga, kuwafanya waume zao wawe ndondocha, wawafanyie kila kazi. Kwa hilo mwanangu, siko pamoja na wewe la talaka. Umempata mwanaume yuko chini yako. Je, ungempata mwanaume ambaye ni mandonga?
Kinachokupa wewe jakalalo nini?
Dada, naomba nikuulize swali. Tangu wewe mume wako aondoke, wewe kwako uko ujala wala hujalala?
Shadia, napata wapi hiyo raha ya kukaa chini na kuanza kula? Angali mume wangu sijui yuko wapi. Hivi hata kama ungelikuwa ni wewe, unampigia mume wako simu, hapatikaniki, anatumika. Hivi ungejisikiaje?
Unanichekesha. Haijakubana njaa, hujapata usingizi. Ungelala mwenye nakula ungekula. Kwa lomba yangu mimi ningeweza. Vipi shoga yangu ungeshindwa?
Huli eti ulali kisa mwanaume.
Hapo ulipo si kwanza miaka 20, si 19. So kusema mtu mwenye miaka 50, 80 ukajiwazisha kitu gani cha kufanya hapo? Sipatikani ndio mume wako, si ndio basha yako. Mlango ulioingilia, go mama nenda. Naye shoga yake msindikize. Kuja humu ndani tutetee sisi nuksi. Mwanaume humu ndani kuna mwanaume, ushakuta kuna mwanaume humu ndani. Shoga yake mpeleke tuje kupanga mipango ya kula sasa hivi. Nini kaona za wanaume, jiunganeni grupu moja huko wanaume. Humu ndani RIP wanaume. Sio umesikia? Usifanye kama unajua shida za humu ndani. Unazijua vizuri tu.
Hii ndo dunia, dunia, oh. Dunia, hii ndo dunia, yeah.